Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni. Huyu kasema hili na yule kasema lile. Nani yupo sahihi? Twende kijiweni na Kijiwe Soka. Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Asalamu alaikum ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini, wanapaita stendi cha Malawana. Amna kubwa zaidi, tutapata maoni ya wadau, tutapata maoni ya mashabiki wa soka, kwa maana tunajua Joakim Mushi hana mengi, lakini kijiwe kina mengi. Mimi nikutakie tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Kama mnavyoona bado nipo kijiweni. Leo hii nimetembelea stendi ya Chang'ombe. Na hapa kuna wadau wa soka. Usije ukaona mtu akabeba begi anasafiri ukajue mpira hujui. Kama mnavyoona hapa niko na mashabiki na huyu anajieleza kabisa yeye ni shabiki wa timu gani. E bana, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Ushindi.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Ronjo.
Huyu anaitwa Ronjo. Wewe ni shabiki wa timu gani? Maana hii ni jezi tu.
Simba.
Umeanza kushabikia Simba mwaka gani?
Mwaka 2010.
Ni tukio lipi la Simba ambalo halitoki kichwani mwako?
Matukio yoyote huaga hayatoki.
Moja kubwa ambalo nikitajwa Simba na wewe unakumbuka.
Mimi hapa mechi nyingi.
Okay, tarehe 15 imetangazwa tarehe ya dabi. Vipi mpinzani wako anasema achezi? Hii imekaaje upande wako?
Hii mi kwangu naona itanisaidia. Akiwa hachezi itanisaidia. Akiwa anacheza na uhakika 3 point nitamfunga.
Yaani inakusaidia vipi? Mtu ambie bana, Yanga asipoingiza timu inanisaidia, inakusaidia vipi?
Inanisaidia kwa sababu yeye kwanza kama hajaleta timu uwanjani na uhakika atakatwa hata pointi 18.
Sahihi.
Unaona za TFF.
Sahihi.
Okay. Alafu pili mimi nitapewa magoli mawili na nitapewa pointi 3.
Kwa hiyo kwako ni faida.
Kwangu faida.
Sio kucheza na mpinzani wako. Maana tuna
Yeye aje asipoleta timu, akileta ni yeye.
au sio? Sasa ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 15?
Twende uwanjani, tujitokeze mapema.
Tarehe haijatangazwa lakini viingilio bado
Viingilio wenyewe, yani wewe kama umepanga shehe kwenda hata uambie kiingilio laki, wewe ingie kwenye mpira.
Wewe utaenda?
Mimi naenda.
Eh bana, ndugu yangu anakuambiaje yeye tarehe 15 atakuwepo uwanjani japokuwa bado havijatangazwa viingilio. Eh bana, mambo vipi?
Safi, kwema kama kawaida.
Kwema kama kawa. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Maloki, natoka kijiji cha Mwailanje, ni mdau wa timu ya Yanga.
Okay, umeweza kushabikia Yanga mwaka gani?
Aise, naamini kwamba nimeanza kushabikia 2000 na
Okay. Vipi hili sakata la hatuchezi ng'oo, hili imekaaje kikiwa ni shabiki wa Yanga?
hili mimi naliona linaweza likawa ni wao ndo wanaliweka ng'oo, lakini sisi kama wanayanga tunajitokeza kwa sababu tunajihakikishia kama walijitamba au walitutambia sisi kwamba watashinda huko kimataifa na wakapigwa. Na juzi hapa wamepigwa na Singida na wakatuachia nani nusu finali, na tunaamini sasa hivi tunaweza tukawapiga.
Kwa hiyo wewe unasemaje, mnacheza ama hamchezi?
Tunacheza tena, tunajitokeza kwa wingi.
Yaani huyu ndo mwananchi wa kwanza ambaye nimekutana naye anakuambia wanacheza. Wewe wenzako wanajua kama kweli wanacheza?
Ajapo wakubwa wapo, lakini sisi ni mashabiki, lakini tunaamini tunaweza tukasukuma na tutaweza tukatoa proposal zetu kwenye mitandao, na wakina Ally Kamwe tunawaamini wanaweza wakatusikiliza pia, maana sisi ni wadau tunaounda timu yetu ya Yanga.
Sasa neno moja la mwisho kwa mtazamaji wetu wa FGA TV, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga ambao wako mikoani? Hebu ongea neno moja ili waweze kukuelewa.
Binafsi nilikuwa naomba wananchi wetu kama wanayanga tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuwa na ile amsha ya kushinda, japo hatujajua kwamba matokeo nani wamepanga lini kucheza, ila tunaamini kwamba watakapopanga ndipo tutakaposhinda.
E bana, ndugu yangu huyu ana moyo sana, anakwambiaje wacheze. Huyu ni mwananchi lakini ndo mwananchi wa kwanza kukutana naye ambaye anakwambia anatamani dabi ichezwe. E bana, unanidai?
Hapana.
Hizi hapa. E bana, nimemalizana na ndugu yangu hapa, anakwambiaje yeye anatamani wacheze. Naingia ndani ya basi, naingia ndani ya basi na humu kuna wadau wa soka, kijiwe akichagui hadi ndani ya basi sisi tunafanya kipindi. Karibu sana. Okay, kama mnavyoona sisafiri wala mimi sio msafiri, lakini kijiwe hakichagui, maana wadau wa soka na sasa hivi hadi watoto wa kike wanapenda mpira, kwa maana tunajua msemaji wa Tabora United Christina Mwegero ni mtoto wa kike, na hapa niko na dadangu. Dada, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawa. Wanakuita nani?
Naitwa Mwanaidi Ayubu Omar.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Simba.
Kwa nini unaipenda Simba?
Ai bana, mimi Simba naipenda sana.
Kwa nini? Yaani sababu ipi ambayo inakufanya unaipenda Simba?
Napenda tu zaidi jinsi walivyo wanavyocheza, wanavyofanyaje, yani hivyo tu.
Okay, tarehe 15 imetangazwa tarehe ya dabi kati ya Simba na Yanga. Je, unawashauri nini wapinzani wako wa Yanga?
Wapinzani wa Yanga naambia wajiandae vizuri sana, maana hiyo dabi ya tarehe 15 si ya kupoa kabisa.
Sio ya kupoa. Mbona kama mnajiamini sana, mmefanya nini tarehe 15 wana Simba?
Hamna, tujafanya kitu, tunajiamini tu, maana unajua hapa nyuma tumepitia harakati fulani hivi za kuumiza, kwa hiyo hapa katikati tumejipanga.
Au sio?
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba, ungependa kuwashauri nini kuelekea tarehe 15?
Mimi napenda kuwashauri mashabiki wa Simba tufanye vizuri ili tuendelee soka yetu zidi kwenda mbele zaidi.
Kama mnavyoona bado nipo kwenye basi la Babu Trans. Mimi sisafiri, lakini nachukua maoni ya wadau na kusanya maoni ya mashabiki wa mpira. E bana, mambo vipi?
Swali niambie.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Robert Wilson Mdachi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mwananchi.
Mwananchi.
Yeah.
Kwa nini unaipenda Mwananchi?
Naipenda Mwananchi kwa sababu ile hamna rangi ambayo kwenye ile jezi, hamna rangi ambayo haipo kwenye bendera yetu ya taifa.
Kwa hiyo kumbe unaishabikia Yanga kwa sababu ipo kwenye bendera ya taifa.
Yeah.
Ni tukio lipi la Yanga ambalo linakukumbusha vitu vingi?
Tukio ambalo siku hiyo Simba ilifungwa goli 5. 5-1.
Wewe una mchokozi sana. Hujaona mfano wowote zaidi ya goli 5?
Goli 5 zile zinanisuuza.
Okay, Yanga leo hii tunavyoongea wapo kwenye kikao, wameitwa na bodi ya ligi kuelekea mchezo wa tarehe 15. Hii imekaaje upande wako? Je, ungetamani dabi ichezwe ama isichezwe?
Ili dabi ichezwe natakiwa watupe kwanza, watupe mwongozo. Kwa nini tarehe 8 walijibu barua ya Simba? Kwa ilikuwaje? Yani walitoa wapi mamlaka ya kujibu barua ya Simba kabla ya masaa 72?
Sasa neno moja kwa mtazamaji wetu wa FGA TV, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga ambao kama wamelainisha hivi moyo wanataka kucheza?
Tunacheza, hatuogopi. Sisi Simba hata tuamshe saa 8 usiku.
Okay.
Hata kama hatujafanya mazoezi tunacheza. Na anapigwa.
Eh bana, huyu anajitamba. Mimi naomba nikuulize swali moja.
Yeah.
Kati ya Simba na Kiboko nani kiboko?
Kati ya Simba Kiboko.
Na Kiboko nani kiboko? Eh bana, kamaliza. Kati ya Simba na Kiboko nani kiboko? Jibu unalo, mimi sijui. Okay, kama mnavyoona bado niko na wadau wa soka, bado nipo kijiweni, nipo kijiwe soka, na kubwa zaidi tunaongelea mchezo wa tarehe 15, kwani wapo ambao wanasema wanacheza, wapo ambao wanasema hawachezi. Mimi sijui wala mimi sitaki kuingilia. Ambro, mambo vipi?
Safi safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hebu angalia TV, mtazamaji wetu wa FGA TV, afu mwambie wewe ni nani na uko wapi.
Mimi naitwa Isa Mbaira, niko Dodoma hapa Chang'ombe. Mimi ni mwananchi, sio mnyama, kwa sababu sijawahi kuona mnyama anakaa mjini. Mimi ni mwananchi anayekaa mjini. Ni mwananchi anayekaa mjini.
Leo mmeitwa kwenye kikao asubuhi na bodi ya ligi kwenda kuzungumzia mchezo wenu. Je, unaiona Yanga kucheza tarehe 15?
Walioitwa sio viongozi, wameitwa wazee. Sasa wazee kama wanaenda kucheza wakacheze wao. Sisi kama viongozi tuko likizo na tunaendelea na mambo yetu.
Kwani simmalizane tu mcheze? Kwani kwa nini hamtaki kucheza?
Watupe sababu ya kuahirisha mechi tarehe
Kwani mkicheza afu sababu ikaja baadaye haiwezekani?
hiyo baadaye sasa. Lakini ikija sababu kwamba kwa nini waliahirisha mechi, TFF watupe na bodi ya ligi.
Okay. Okay.
Hata saa 10 waite wananchi.
Okay. Sasa neno lako la mwisho kwa mtazamaji wetu wa FGA TV, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga kwamba sisi hatuchezi, hakuna ushauri, ni hatuchezi.
E bana, mchizi kashikilia msimamo wake, anakuambia hawachezi. Sasa ikitokea msicheze afu mkatozwa faini, mkashushwa daraja, mkakatwa pointi, hii haiwezi kuwa ni hasara kwa Yanga?
Hapana, haiwezi kuwa hasara. Haiwezi kuwa hasara kwa sababu watachukua pointi ngapi?
Pointi 15.
Tutashuka daraja?
Mnashuka daraja. Kwa nini hamshuki daraja?
Tushuki daraja.
Kwa nini?
Sisi tuna pointi ngapi?
Sio mna pointi ngapi? Yaani sheria kwamba timu ambayo itagomea mchezo haitofika kwenye mchezo husika inakatwa alama 15 na kushushwa daraja. Hili linawahusu Yanga.
Ni sheria za nchi gani?
Sasa ukiniuliza mimi, tuwaulize wenye mamlaka.
Yale hali hawajaingia uwanjani.
Ile ni Misri, wale ni Misri, wale wana sheria zao.
Tuna wana sheria zao. Sasa na sisi tuna sheria zetu. Alafu unajua Yanga ndio inaongoza nchi. Yanga, sikiliza kwanza. Wananchi wameishikilia Yanga. Wananchi wameshikiliwa na Yanga.
Okay.
Na mwenye nchi.
Kwa hiyo Yanga ni serikali.
Yanga na serikali.
Yanga ni wananchi, Simba ni wenye nchi.
Nakwambia hivi.
Wananchi na mwenye nchi.
Sasa mwenye nchi anafanya nini?
Ebana, bado nipo kijiweni, bado nipo kijiweni na kijiwe ni kizito. Kila mtu anaongea yake. Mimi wananiita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wa kutoka FGA TV. Bado nipo kijiweni. Amneno moja sala mwisho tumalizane ndugu yangu.
Sisi ndio wenye nchi, na ukiona wananchi kwanza huwa ni wachache kwenye ushabiki wa Yanga na Simba.
Okay.
Wa Simba wako wengi, inaeleweka.
Okay. Okay.
Hata shuleni wanafunzi ni wengi, walimu wachache.
E bana, unaambiwaje hata shuleni wanafunzi ni wengi, walimu wachache. Mimi sijui ni kwa nini mwanangu anasema hivyo, lakini wenyewe wanachosisitiza hawachezi. Lakini ngoja tuwasubirie wenye mamlaka. Bado siku ni ndefu, bado siku karibia 10 na ngapi. Yanga watacheza ama wachezi? Bado. E bana, mambo vipi?
Kama kaa.
Ududu.
Fresh.
Wanakuita nani wewe?
Sunshine.
Session.
Sunshine.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mnyama.
Mnyama.
Yeah.
Vipi kuelekea tarehe 15, unatamani dabi ichezwe ama isichezwe?
Walete timu tu wasiogope.
Walete timu wasiogope.
Yeah.
Nyinyi mko tayari?
Mambo yasiwe mengi.
Okay, neno moja kwa mtazamaji wetu wa FGA TV, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba kuelekea dabi ya tarehe 15?
Sisi yani siwezi nikashabiki na nikawashauri sana kwa sababu sisi tunajiamini.
Okay.
Na as long as tunajua kabisa kwamba hata kama siku wakija wanakufa.
Mchezaji gani wa Yanga ambao unamuogopa?
Siwezi kumuogopa mchezaji wa Yanga hata mmoja. Maana hayupo.
Hayupo.
Hayupo hata mmoja.
Inamaanisha ni Aziz Ki.
Hayupo.
Hayupo.
Hata Aziz Ki angekuwepo tu. Au kama vipi umrudishe alafu tuendelee na dabi.
Okay, mimi naomba nikuulize swali moja tu.
Sawa.
Upo tayari?
Uliza.
Kati ya Simba na Kiboko nani kiboko?
Simba.
E bana, ndugu yangu anakwambiaje kati ya Simba na Kiboko nani kiboko? Anakwambia Simba. Sasa mimi sielewi. Kati ya Simba na Kiboko nani kiboko?
Bado Simba ni kiboko.
E bana, mimi sina mengi lakini mashabiki wana mengi. Wananiita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wa kutoka FGA TV. Bado nipo kijiweni, nipo stendi ya Chang'ombe. Nadhani kwa wale wasafiri watakuwa wanajua iko wapi. Tuwe wote, lakini swali ni moja, kati ya Simba na Kiboko nani kiboko? Mzungumzie hili sakata ambalo linaendelea kati ya Simba, Yanga na bodi ya ligi. Hii imekaaje kiafya wa mpira wa Tanzania?
Hii haipo poa. Kwa sababu sisi tulikuwa tutegemea hii dabi toka tarehe 8. Tuliona kwa tulijiandaa kwa hilo. Ila mwisho wa siku ndio ikawa kama vile. Unaona? Ila tarehe imepangwa. Baki leo nadhani bodi ya ligi wanakaa TFF, si ndivyo? Kwa hiyo tunachoombea sisi wafikie mwafaka, mechi ipigwe.
Wewe unatamani kuona mechi ikichezwa ama kutokuchezwa?
Dai bali mechi ichezwe.
Kwa nini ichezwe?
Bana, hii mechi ili bingwa apatikane kiuhalali. Umeona? Sababu jamaa mechi ya kwanza tumechezea. Sisi tuna hamu ya kulipa kisasi. Na walitukuta kipindi kile sisi tunajitafuta. Umeona? Kwa sisi tunataka yani.
Kwa sasa hivi mmeshajipata.
Sisi tunataka.
Ila mbona kama mashabiki wa Simba hii tarehe 15 kama kuna kitu mmekiweka, maana kila mtu anakuambia anaitaka anaitaka, kwa nini?
Kwanza hata wenyewe wanauoga. Hata wenyewe wanauoga. Kwa sababu ile Simba waliocheza nao mechi ya kwanza sio hii.
Sasa neno moja la mwisho kwa mtazamaji wetu wa FGA TV, ungependa kuwashauri nini bodi ya ligi, TFF, Yanga na Simba, ungependa kuwashauri nini?
Bana, hawa jamaa waache ubabaishaji. Umeona? Kwa sababu kama ligi ziko timu 16, basi kila mtu afate mwongozo ule ule. Sababu kwa timu kama Simba na Yanga zinapendelewa kwanza. Unaona? Kwa sababu kwa kanuni kama kucheza mechi saa 8. Mechi ya saa 8 sijai kuona Simba na Yanga kucheza mechi saa 8. Umeona? Na wote kombe ni hilo moja waligombania. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi hili sakata ni kwa ajili ya Simba na Yanga. Ingekuwa timu ndogo ingekuwa issue ilikuwa imesha siku nyingi sana.
Ndugu yangu anamaliza anakwambia hivi, toka mpira umeanzishwa hajai kuwaona Yanga na Simba wakicheza saa 8. Mimi sina mengi lakini kijiwe kina mengi. Nikuulize swali moja la mwisho. Kati ya Simba na Kiboko nani kiboko?
Simba kiboko.
E bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, na wewe naomba unisaidie hili swali na unipe jibu. Kati ya Simba na Kiboko nani kiboko? Maana kila mtu ana jibu lake.